Polisi kaunti ya Kiambu wanamzuilia mwanamume mmoja aliyeripotiwa kumvamia na kumdunga kisu mtalaka wake na mwanamume aliyekuwa naye katika eneo la Muguga. Kulingana na polisi, James Ndegwa Kimani alivamia wawili hao na kuwaacha na majeraha ya kisu.
Ni kisa ambacho kimewatamausha wengi katika eneo la Muguga katika kaunti ya Kiambu. Mwanaume mwenye umri wa miaka 43 kwa jina James Ndegwa Kimani anadaiwa kuvamia na kuwadunga kisu aliyekuwa mkewe na mwanaume mmoja na kuwaacha katika hali mahututi.
Bibi aliweza kuja na kakodi nyumba pahali tupo, na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumewe wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu.
Inasemekana kuwa baada ya kutekeleza mashambulizi hayo, mshukiwa alijifungia kwa nyumba kutoroka ghadhabu ya wakaazi wa eneo hilo waliofika katika eneo la tukio.
Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamengojea hapa chini, akajifungia kwa nyumba mpaka wakati ile polisi waliingia. OCS ile alikuja ndiye alimtoa kwa nyumba, akamshika akampeleka stesheni.
Bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali, naye bwana akubali, na ni makosa kubwa sana watu kuuana.
Kamanda wa polisi eneo la Kabete, Anthony Mbogo, akithibitisha kuwa mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga huku waathiriwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Thogoto.
Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto ambako anaendelea na matibabu.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.